Jamani, Wabajuni wareza dzulu kisa video ya Sophy Ronnie. Jamani, nacheka sio kuwa nafurahi, bali nacheka kwa kuwa it's so funny. Why are you taking things seriously, eh? Hii ni social media, msipende kuchukulia everything personally. Ala, munachukulia personally, yani munafanya mavideo sijui watu wangapi mwamwambia Sofia aombe msamaha. Kwa nini aombe msamaha? Kakosea nani? Kwa sababu mi sioni kama ametukana mtu kwenye video yake. I don't see anything wrong with that video. Angetaja Mkisii, lakini sio Mkisii alomkosea. Pengine kuna Mbajuni mmoja amemkosea, that way ameuse your tribe yenu ya Bajuni as an example, lakini hajakosea mtu, ameuse your tribe as an example. Sasa nyinyi mjitokeza wingi wingi, mwafanya mavideo na kwenye hizo hizo video zenu mwatukana Wadigo. Sawa, mwatukana Wadigo. Sasa kwa mfano kutokea Mdigo mwingine naye afanye video aseme nyinyi mbona mwatukana Wadigo na aliwakosea ni mmoja, sijui nini nini. Si muona ugomvi utaendelea. Alafu let me tell you something, Wabajuni na Wadigo ni kitu kimoja. Wabajuni wana ulimi, Wadigo wana ulimi. Kwa hivyo jamani, tafadhalini kuweni makini na mnapofanya video. Hizi video zenu zitasababisha ugomvi wa makabila. Anyway, mi ni Mjaluo, bila nango chwadi. Mateko. Niko pale nimekaa, mpenzi mtazamaji, nataka kuona mwendelezo. Will Sophy Ronnie apologize? Lakini kama ni mimi, why should I? I use your tribe as an example. I did not insult anybody. Anyway, wacha tuone tuangalie. Sisi wapenzi watazamaji tuko.
Ukianza kuongelea tribe fulani Wabajuni, hiyo direct inakuwa ni uchochezi, eh?
Kuna kitu kinasumbua akili za wapwani, na hii kitu ambacho kinasumbua akili za wapwani ni wao kukosa kufahamu. Baadhi yao, sio wote, elimu zao ndogo. Watu wakienda mashule kusoma, wengine walikimbia shule. Watu wako hapa hawajui laws and by laws za every county, na ndio maana watu kama hawa wakiambiwa kile kitu ambacho kiko, wao wanapiga kelele, wanataka waombwe msamaha, wanasema sijui kitu fulani ni uchochezi. You know, sometimes watu wakisikiza kitu, kuna two different people. There is those people who listen and understand, and there is those who listen and complain without analyzing it, kuunderstand kunaenda vipi. That is how things are. So ndugu zangu, huyu msichana, hii video yake nimeisikiza more than 2 or 3 times, na kile kitu anachozungumza ni ukweli na ina happen in a lot of counties, si huku Coast Region peke yake. Lakini kuna kitu kilikuja kikaitwa na kiko katika katiba ambacho kinaitwa devolution, rasilimali za county na watu wa ile county, ugatuzi. Tumeelewana? Kuna Kilifi County, kuna Coast County, kuna Lamu County, kuna Tana River. Tumeelewana? Sasa kabla faida hazijapatiwa kaunti ingine, wale watu wa ile kaunti lazima wakuwe absorbed kwanza, ndio sasa tupeane kazi kwa watu wengine. Hakika kila mtu ni Mkenya na anafaa kufanya kazi mahali popote pale Kenya, lakini haimaanishi tu absorb watu wa kutoka kaunti zingine wengi kushinda wa kwetu. Hicho kitu ambacho unazungumza, port iko Mombasa na inafaa kuandika kila mtu. Yes, port is a gate. It's a gate pass to the world. Umenielewa? Just like airport which is in Nairobi County. Tumeelewa, zile ni parastatal, kila mtu anafaa kuandikwa. Lakini mahali palipo na ile parastatal wanafaa wachukuliwe wao wengi, ndio wale Wakenya wengine waje. Lakini ukiangalia Coast Region kuna mixika mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, elimu ya watu wa Coast asilimia kubwa ni finyu. La pili, viongozi waliochagua wanaita viongozi hao wafanyabiashara ambao ni wanasiasa hawajui kutetea haki za wapwani, wanapeleka matumbo yao kwanza, la kwanza. La pili, wanapeleka matumbo yao kwanza na hawajui kutetea haki za wapwani kwanza. Kama kuna gavana ambaye tumemuona Mombasa ana ukabila ni Abdulswamad. Abdulswamad ana ukabila wa kupindukia. Ameweka familia yake nzima katika kaunti ambayo it is against the law. Familia yake nzima ndo iko pale kaunti. Ukiangalia na finance, ukiangalia na nani, ukiangalia na hao wadogo wadogo wote.
Ni famili zake, watu wa kwake, madereva, manini. Ushaona, it is against the law. Lakini watu wa kupigania hizi haki kwa wengine hakuna, kwa sababu mtu kuchukuliwa Lamu aletwe hapa aandikwe kazi, it does not work. Lamu mko na poti yenu, Lamu mko na sehemu zenu, na kwa sababu viongozi wenu kama kina Timami na wengine hawawezi tetea haki za Walamu, ndio maana Lamu imeenda. Lamu inaandikwa kama ulivyosema, Waborana, Wakikuyu, watu wengine, watu wa Amu ambao wanafaa kuwa absorbed. Wengi hawana elimu, na hata kama wana elimu hawana watu wa kuwatetea kuwaweka ndani. Kitu cha pili, kuna ubinafsi katika wapwani. Sasa unakuja unakuta wanakosa la kufanya, inabidi wanatoka hapa wanaenda kaunti zingine kutafuta maisha. Njoo uangalie Wagunya, njoo uangalie watu wa kutoka Amu wameingia, wamejaa hapa mitaani Kisauni, wamejaa hivi, wamekuja kutafuta maisha Mombasa. Ni ukweli, ni vizuri waje Mombasa, hatukatai, lakini ni kwa sababu kwao hakuna misingi mbinu ya kufanya wananchi wa Lamu wapate afueni pale kwao, inabidi wanatoka wanakuja ku crowd county zingine. Ushaona? Kujeni Mwandoni, kuanzia Mwandoni, Kisauni, Soko Mjinga, nendeni muangalie watoto mama zao wamekuja recently kutoka Lamu wanavyotafuta maisha. Madada zetu kutoka Lamu wako mitaani wanalewa pombe. Watoto wa Kiswahili wa kutoka Amu hawajui Kiswahili vizuri, wanaranga mitaani mpaka saa 1, saa 2, saa 3 za usiku. Kuna watoto saa hizi tunajaribu kuwahifadhi, mama yao ameolewa sijui na mzungu akazalishwa kutoka Amu, akabeba watoto wamekuja nao hapa. Watoto wanazunguka children's home tofauti wakitafuta kula, mama amechukuliwa ameenda kuolewa na mrabai. Tumeelewana? Those are the consequences of bad leadership. Umenielewa? This is another county. Na before tuanze kuabsorb kwa hii county, lazima tujue katika county zenu mnapata nini. Lakini kwa sababu mmechagua watu ambao kina Timami na hayo makaburi mengine mlochagua hawawezi kuwatetea haki zenu. Kila siku wao ni speech. Angalia Timami alivyofanya juzi. Alivyofanya juzi kura za UDA. Alichukua father, daughter in law, son in law, nani wote akawaeka katika nini. Watu wa Lamu walipolalamika ndio akamix watu. Hizo ndio mentality za Coastarian. Na hawa tunaowaita viongozi ambao ni wafanyibiashara, they are the representation of us. Na ndio wakifika kule juu pia wao wanabeba famili zao. Sasa mwisho mkija mkiambiwa na watu sisi tumekosa kazi huku kwa sababu watu wa Lamu wanakuja wanakuwa absorbed. Wajaluo ndio wameandikwa wengi county kwa sababu ya Raila. Watu wengine wakisaizi Wakalenjin wanaletwa KPA. Umenielewa? Pale tuko na Dalu Tayari. Dalu Tayari is not ready kuabsorb watu wa KPA, akaleta watu wake. Mwaguya ndo huyo, hayuko tayari kuabsorb watu wake. Sasa inabidi watu wa Mombasa wabaki wakinyanyasika kwa sababu watu wana connection wanakuja na wanakuja wanaandikwa. No, those are not the bylaws of the county. Na hii story ya kushinda mkiambia mtu oh, uta lose followers nini, unfollow, unfollow her. Kama mulimfollow apate platform ili awa please nyinyi, I'm sorry. And that is what also I'm telling my people ambao wamenifollow. You followed me for a reason, but every day I will not be able to please you. One day utakutana na content ndo hii imetaja mpaka kabila lako, na ukiangalia iko inabidi umeze. That is the reality, that is how life works. Mshaelewa? Hii story ya kushinda mkishaambiwa kitu mnasema ni uchochezi, mnapeleka kabila fulani, sijui nini. Juzi niliposema hapa kuna baadhi ya Waarabu wana hizi tabia, ni kweli. Watu wakaanza kusema oh, sijui Kisao ndo msenge mkubwa, sijui nini. But mbona huyo Kisao kama ni Mijikenda hakuenda kufanya ushoga Mijikenda land, hakuenda kutafuta kwenda kuwashoga Kwale, akaenda akawashoga Kaloleni, akawashoga Kilifi County. Alikwenda mahali biashara yake inanoga, mahali Waarabu wako wengi, umenielewa? Mahali hizi ngozi zimechanganya na Waarabu ziko nyingi, wao ndo wenye hiyo kazi. Tumeelewana? Kwa hivyo mkitajwa hapa jamani, ni mezeni, mkubali, hivyo ndio mambo yalivyo. Kama nyinyi viongozi mmewachagua kwenyu, hawawezi watetea haki zenu mpaka mtoke kwa kaunti zingine mkale faida ya kaunti nyingine. It does not add up.
Ni kama vile tunavyoona vituko vya Naivas hapa. It's against the law. Naivas anakuja anafungua Nakumatt, anafungua ninio hapa. Alafu anabeba wafanyikazi wote kutoka bara, anakuja anawaandika hapa. Abdulswamad hawezi ongea, kaunti zingine hawezi ongea. Ni mtu afungue kazi alafu alete wafanyikazi wa kutoka kwao waandike, na sisi ndio twamnunulia vitu. It does not work like that. Nakumatt alipoenda Tanzania akafungua Nakumatt Tanzania. Mbona aliandika wafanyikazi wa pale tena Tanzania wakamwambia huna ruhusa hata kuleta wafanyikazi wa Kenya. Kama unataka wafanyikazi wa Kenya, rudisha hii Kenya. Na that is how watu mnaowapigia kura defend your people. Angalia Nakumatt alipofilisika, ameenda na mishahara mingi sana ya Wakenya. Tenda nyingi watu wamechukua hajalipa. Lakini Tanzania walipomwona amefilisika Nakumatt walimwambia before ufunge, make sure umelipa consumers, umelipa wafanyikazi wetu ndio utoe kila kitu. Wakalipwa everyone. Mpaka leo kuna watu walifanya Nakumatt hawajalipwa. And that is the leadership you choose. So mkiambiwa wacheni kuja ku crowd county za watu, mnaacha county zenu tupu. Wale watu mnawapigia huko, make sure they are going to defend you. Make sure agriculture yenu iko vizuri, mnaandikwa kazi, watu wa ile county kwanza wakuwa absorbed kabla hatujaleta wengine. Kwa hivyo mkiambiwa kweli, acheni kushinda mkiambia watu waombe msamaha. My friend, my madam, usiombe msamaha wala nini. That is how it is truth. Mezeni tusonge mbele na maisha.
Jawabu ni kwa sababu wao ndo ambao wako hapo. Kama kosa langu ni hilo, basi I'm sorry. Lakini kama si kutukana mtu yoyote, basi msilazimishe niifanye video yoyote ama niongee sijui naomba mnisamee nini nini. Hapana, sitoweza.
Ndio. Nadhani hii tayari imetosheleza kwa kuwa umeweka sawa kwamba wewe hukuwa na nia mbaya, na labda mtu kama hivyo tunavyosema, labda ikiwa kuna mtu tayari mwenyewe alikuwa na nia ama alikuwa kungoja ukanyage step kama hiyo, sasa ndo take advantage nayo kwamba aendelee kutrendisha.
Ah,
Na unajua pia
mimi naona tu bana tufupisha haya mambo ya mradi Sophie ashakuja ashasema dhamira yake haikuwa mbaya. Mimi naona DJ utuwekee mziki tu basi.
So hili jambo ya
Mwenyewe sikudanganyi. Dunga kile akifanya content akiulizwa kuhusu mambo ya Jimbo Media, yuaumia, yuatoka live ama yualia, so ile inaleta impact kuwa aliumizwa huko alivyotoka, lakini akumbuke kuwa pia hapa ndipo aliopata riski yake. Riski anaitoa ni Allah, lakini nyinyi ndio mlikuwa sababu ya yeye kujulikana. So isikije ikaleta picha ikaonekana kama sisi watu wa pwani ni hatupendani, lakini isiwe hivyo.
Yeah.
Sisi bana, nitakwambia ukweli, Jimbo Media mnafanya bidii ya kufanya watu wajulikane. Kitu cha kwanza, huu Nura ingekuwa tumjui sisi. So bro, mimi nitakwambia kitu kimoja, nini Bujra, Mombasa umeshikilia wewe na Pwani umeshikilia wewe sahi.
Yeah. Naam.
So wewe ukisema utakaa kimya ujitoe ukasirike, wallahi hizi content zote zitapotea. Nakwambia ile ukweli zile content ili airegeshe ile jina at least lionekane bado Bajuni, nani wabajuni waweza kufanya jambo. Twaona. So ati wafanya softly inaenda and ku struggle na struggle. So bro, kitu ambacho iko hapa anavyosema Bajuni Master ni kweli. Hii kitu sasa watu wainyamazie na itapotea inshallah.
Yeah.
Ni yangu ni hao peke yake inshallah.
Inshallah.
Lakini mimi nitaenda mbele na nyuma pia ndugu zetu kwao, ndugu zetu hawa, ushaona hii social media kila siku mkikaa mwaombaomba sana, mwatuaibisha pia sisi wengine, ndio maana tunadharaulika sana. Cheni hizo tabia za wanawake, mimi nitasema hivyo tu.
I think itakuwa
Mimi nafanya hip hop, mimi nafanya hip hop, mimi sisengenyi, mimi nafanya hip hop.
Asiseme nani anaomba?
Rizla Mbajuni, hata ushoga.
Nani anaomba Bajuni? Sema utaja mtu hata kupiga mtu.
Rizla Mbajuni, acha ufala, watu waibisha. Maisha ukweli, mimi napenda mtu.
Bajun Master, sawa sawa sawa, mimi lakini naona japo our issues
Hiyo pia inachangia, maana sikiliza bro, mimi nina hasira mwanangu, nafananishwa, naambiwa kazi kuombaomba, nafananishwa na ule mshikaji mwanangu. Mimi pia nina hasira zangu ujue. Watu wanaona niona usho
sasa I think tufanye kikao chetu wenyewe, jamii ya Wabajuni waseme hapa
kikao cha nini seneta? Wanaume wafanyi vikao, wanaume wanatajana kwa majina, hakuna kuogopana. Ule ndugu yetu pia yatuaibisha tudhani.
Hip Hop Master huyo. Tano.
Hakika yule ni Mbajuni?
sasa.
Bajuni, una hakika yule ni Mbajuni?
Baba, mimi sisengenyi mtu achangia kutudhalilisha, maana kila tukiongea tuambiwa nyewe Bajuni ni ombaomba, tutachanganywa sote.
Si Mbajuni labda yule.
Bajuni Master unakuja lini?
Ha?
Tuonana lini kaka?